Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, na leo nipo tayari kukupa historia ya kijana kinda ambaye ni Lamine Yamal, na kuomba uwe nami mwanzo hadi mwisho. Msimulizi wako ni Ali Haji Abdallah. Lamine Yamal, jina kamili ni Yamal Nasraoui Ebana, ni mchezaji wa mpira miguu anaibuka kutoka huko Hispania. Alizaliwa tarehe 13 Julai 2007. Lamine Yamal ni mmoja wa wachezaji chipukizi wanaonekana kuwa na ahadi kubwa katika ulimwengu wa soka. Lamine Yamal alizaliwa huko Mataro, mji uliopo karibu na Barcelona, Hispania. Yeye ni mwenye asili ya Morocco kupitia kwa baba yake na ni asili ya Equatorial Guinea kupitia kwa mama yake. Lamine Yamal alijiunga na akademia ya FC Barcelona maarufu kama La Masia akiwa na umri mdogo sana. La Masia imekuwa ikijulikana kwa kuzalisha vipaji vingi vya soka duniani. Katika akademia ya FC Barcelona, Yamal alionyesha uwezo wa hali ya juu sana katika uchezaji wake, akiwavutia makocha na wachambuzi wa soka kwa ustadi wake, kasi na uwezo wa kudhibiti mipira. Alicheza katika timu ya vijana ya Barcelona akionyesha maendeleo makubwa na kuwa mchezaji muhimu katika safu ya uzalishaji wa mpira wa klabu hiyo. Lamine Yamal mnamo mwaka 2021, Lamine Yamal alianza kuwakilisha timu ya vijana wa Hispania akicheza katika ngazi mbalimbali. Uwezo wake wa kujituma uwanjani umemfanya kuwa mchezaji wa kuangaliwa sana na mashabiki na wapenda soka. Lakini mnamo mwaka 2023 Lamine Yamal alipewa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha FC Barcelona. Hii ilimfanya kuwa ni moja ya wachezaji wachanga zaidi kutokea katika historia ya klabu hiyo kama ilivyo mazoea. Uchezaji wake ulileta msisimko mkubwa na wengi wakiona uwezo wa kipaji chake kama ishara mustakabali mzuri mbele yake. Yaani alipitia zile njia ambazo malegend walizopitia kama Lionel Messi, Andre Iniesta na Xavi Hernandez. Yamal anajulikana kwa uwezo wake wa kudhibiti mipira na uwezo wa kuwapita wapinzani, na pia alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka. Yaani Lamine Yamal ni fundi mmoja na mkakamavu. Ana uwezo wa kucheza kama winga ambapo anaweza kutumia mbio zake za ustadi wa kiufundi kuweza kuunda nafasi za mabao, na pia ana uwezo wa kutoa pasi zilizo na malengo na aliyofikika. Na pia Lamine Yamal ana uwezo wa kushinda magoli ambayo wewe mwenyewe utakao utafikiria kwamba hili ni goli kweli ama ni vipi, kwa sababu anaweza kushinda zile nafasi ambazo wewe huwezi kushinda. Lamine Yamal ni mfano wa wachezaji chipukizi wenye kipaji cha pekee wanaotokea katika akademia za soka maarufu kama La Masia. Ikiwa ataendelea na maendeleo yake, huenda akawa mchezaji maarufu sana kutokea katika ulimwengu wa soka. Nafikiri umeelewa mengi kuhusiana na mchezaji maarufu aitwaye Lamine Yamal, na kuomba uwe nami mwanzo hadi mwisho katika makala zinazokuja hapa hapa ndani ya ASAM Online TV. Jina langu ni Ali Haji Abdullah. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.